Yes, mambo vipi? Kama kawa ni siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco na leo nimekuja mpaka maeneo ya Mikocheni. Lengo la kuja pande hizi ni kupiga story na huyu bidada. Kuna mtu bwana alinicheki Instagram akaniambia, bwana, kuna mrembo mmoja inabidi ukazungumze naye kwa sababu ukimuona unaweza ukasema ni pacha wa Kajala, yani ile copy na kupesti. Sasa nikasema ni kitu kizuri nimfate tuzungumze tuweze kumuona ni kweli yaliyomo yamo, lakini mnamuona. Lakini na sio mara ya kwanza kuona watu wanafananishwa na mastaa. Hamisa Mobetto tuliona kuna pacha wake mtaani, Wema Sepetu, watu kibao. Sasa huyu bwana yeye ni pacha ama ni kopi ya Kajala. Tupiganie mastori hapa tuweze kumfahamu na kujua hii anaichukuliaje nini mtaani huko akipita watu wanasemaje kuhusu yeye. Mambo vipi?
Poa mzima.
Shwari.
Fresh.
Unaitwa nani?
Estrita. Estrita.
Sawa, Mikocheni ndio nyumbani au katika mishemishe?
Hapana, ni mishemishe tu.
Sasa bwana, kuna mtu alinicheki mimi akasema bwana, inabidi umtafute udada kwa sababu ni kopi ama ni pacha wa Kajala. Akasema ni kutafute tuzungumze. Kwanza nataka nijue mtaani pengine au wewe ni lini watu walianza kukufananisha na Kajala?
So muda mrefu sana. Hii issue ya kufananishwa na Kajala imeanza toka niko na sekondari. Lakini nilikuwa sijaitia maanani kivile. Kadri siku inavyozidi kwenda nilianza kuja kuweka tena hivi. Na mfumo wa kuweka hii kitu ni sijafanya kwa sababu eti yes, ni sijafanya tu kwa sababu sio nifanye na Kajala, hiyo idea haitakuwepo.
Yaani nywele.
Ila tu ilitokea nikanyoa. Baada ya hapo jina ndo likaja hivyo Kajala, na watu mimi nilikuwa siwaambii hivi inaitwa hivi. Lilikuja tu Kajala Kajala. Na hata hivyo ukiangalia msanii mwenyewe nampenda, mimi ni Msukuma, na yeye pia hivyo nasikia ni Msukuma. Kwa hivyo tu nampenda basi nakubali, kwa sababu pia unajua Mungu anapokukupa kitu huwezi kukikataa.
Hiyo haijakuja bahati mbaya. Wote nyinyi ni kabila moja lakini pia mwafanana.
Kitu kama hicho.
Unasema kwamba watu walianza kukufanisha na Kajala wakati upo sekondari. Umesoma wapi sekondari?
Nimesoma Kamene Secondary School. Yes.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
2013, 13, 12. Yes.
Ni wanafunzi walianza kusema bwana Kajala Kajala.
Yes, na tena ilikuwa kuna watu wamekuja kuigiza. Mkaka alikuja kuigiza ndo akaniita akasema hongera, unafana Kajala. Nikasema tu asante. Nikapuzia tu kwa sababu sikuweka akilini sana. Hivyo.
Kwa mara ya kwanza wakati watu wanakuita Kajala shuleni nini, ulikuwa unachukuliaje? Nataka nijue kwa sababu pengine kuna wengine hawapendi kufananishwa na watu wengine. Kwako wewe ulikuwa unachukuliaje?
Kawaida. Kawaida. Lakini kwa sasa hivi nafurahi zaidi kwa sababu nampenda pia.
Umeanza kumpenda Kajala baada ya kuwa unaitwa Kajala au ulianza kumpenda kitambo before hata kuitwa Kajala?
Toka kwenye ile movie aliyoigiza na Kanumba na mkaka yule, yes. Ngompenda ile, kuna kipande alifanya nikakipenda, alipokuwa anaongea, anasema mimi ni mtoto mzuri, nahitaji matunzo. Nilipenda. Yes.
Sawa. Kwenye familia unafanana na baba au mama wewe?
Kwenye familia upande wa mama mwili. Yes, lakini kuhusu sura bado sijaona kama nafanana naye. Lakini mwili shape
Kwa hiyo sura kwa baba wewe.
sura ya baba atafanana na mimi. Baba sura yake ndefu kidogo.
Imetokea tu kama zawadi.
Kama zawadi kutoka kwa Mungu.
Kajala ubini wake ni Masanja. Wewe Msukuma, ubini wako wewe ni nani? Pengine ndugu nyinyi.
Majesi.
Wewe ni mama.
Yes. Yes.
Kwa hiyo wewe ni nani? Majesi, iwe ni Kajala Masanja. Aha. Sawa. Sasa hiyo ilianza sekondari, shule watu wanakuita Kajala. Ilikuwa ni shuleni. Baada sasa kuja mtaani, nataka nielewe mtaa wao wanaichukuliaje ibada kufika mtaani, upo sasa usomi, majirani wao wanazungumziaje?
Kuhusu majirani, sehemu nayokaa pia nyumba ambayo na yani sehemu ambayo nimepanga ni hivyo jina Kajala, mtaani pia Kajala, boda boda Kajala, bajaji pikipiki nitakapopita Kajala, hivyo na Kajala, Kajala Harmonize. Kajala. Kuna siku nakumbuka nilikuwa naenda Karume. Nimepita pale Karume nikakuta mafundi wanatengeneza mabarabara. Sasa nimepita wakaanza kuniita Kajala Harmonize, Kajala Harmonize. Nikageuka tu na mimi nakubalia na wasalimia.
Nikitoka hapo basi endelea na safari zangu. Mwingine da Kajala hivyo, kwa hiyo nishazoea kwanza. Alafu mimi pia nachukulia kama tu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Yes, kufananishwa na mtu kama yule pia. Yes, japo wanamsema lakini sipendi wanavyomsema.
Waga inakupa usumbufu sana, pengine ukipita mtaani Kajala, Kajala Harmonize, ishakusumbua ukasema da, mbona kama vile usumbufu tena huu.
Hainisumbui. Hainisumbui kwa sababu nampenda. Yes.
Je, isha kutokea pengine na Kajala mmekutana ana kwa ana, ushamcheki DM Instagram? Nataka nijue hilo.
Kutana naye hapana. Lakini kuna picha fulani aliposti huko kwenye wanyama fulani hivi. Sema pale sasa ndo nikaandika kuwa wananiita hivi, wanafanya na Kajala hivi. Lakini no reply.
Najua hajawahi kukuona.
Hajawahi kuniona.
Anaamini pengine sasa hivi anatazama, anashangaa, anajiona yeye. Sasa wewe katika mwili wako ukijiangalia, ukimwangalia na Kajala, ni kipi unasema da, kweli udada tumefanana? Yaani hiki kichwa hichi nikijiangalia, au ili umbo langu nikijiangalia, hapa Kajala hatoboi, tuko sawa sawa. Wewe unaona kitu gani ambacho pengine mnafanana sana?
Kiukweli, wanaoangalia ndo wanajua ni kitu gani, lakini kwa mimi siwezi kusema ni kitu hiki kitu hiki. Ila anayenitazama ndo anajua kuwa huyu anafanya kitu fulani na Kajala. Lakini kwa mimi siwezi kujua.
Labda pia niwaachie muda huu watazamaji wanaambia hebu maliza mchukue kwanza tumuone hiyo shape. Mchukue umbo lake vizuri, muone, mchukue kichwani hapo sura nini, waone, wajionee wenyewe. Mimi naona kwanza kiangalia kichogo hicho. Angalau kichogo cha Kajala kabisa, hata kuongea, sauti, unaona rangi, yani sura, yani ni mule mule yani. Kwa hiyo unaona kabisa wanasema duniani watu wawili wawili. Hata kuongea kwako umejisikia, lakini kama Mama Paula huyo hapa yani.
Hapana, sijajisikia, najua tu na sauti, lakini kujisikia eti kama naongea kama Kajala, hapana. Ndio, kwanza ni vigumu. Yaani mpaka mtu akwambie, lakini we mwenyewe hapana. Na mimi kwanza hivyo Kajala mimi sikujianzisha mimi, ni watu tu walichoose kuniita hivyo mtaani hivyo, hawajui jina langu, wanajua Kajala, nishazoea. Da Kajala mambo hivyo. Mpaka kuna kaka, kuna siku nilienda dukani. Nilipoenda dukani, nilikuwa nimekaa zangu tu. Kuna mkaka akaja akamzee wa duka, jamani, huyu si Kajala huyu? Yule duka akasema, kwani unamuonaje? Akasema bwana Kajala. Sasa alipoondoka nikamwambia, sasa hawajiulizi. Huyo Kajala anakuja hapa dukani kutafuta nini kwa mfano?
Kupata huduma.
Sio kirahisi, hapa anatembea kwa mguu sasa.
Bakaamua tukachoka ku drive.
Hapana. Kwa hiyo hivyo ni hivyo. So changamoto haziniboi sana ila zinanifurahisha. Na kingine ambacho napenda kinanipatia mimi jina. You never know, nikafungua kitu changu hivyo nikawa, yani nika jirepresent kwa jina lile hivyo, ama sio jina lile au tu mimi mwenye muonekano wangu ukanifanya mimi nipate watu. Yes.
Kwa hiyo uwepo wa Kajala umekuwa na faida kubwa sana kwako. Imekufananishwa ile.
Faida ipo.
Nataka nijue tangu umeanza kufananishwa mpaka leo, ni faida gani pengine unazipata ndogo ndogo kwa mtaani, wapi? Pengine tu kwa kuwa unafanana na mama yake na Paula.
Faida ambayo nilishai kuipata nakumbuka. Nilipanda gari bure. Na kuna sehemu nilikuwa nadaiwa, ilikuwa ni nini? Nilinunua unga kilo 10 lakini sikumalizia. Lakini akaniambia tu chukua.
Hiyo gari bure ilikuwaje hiyo? Hebu kidogo tupe story kidogo.
Nilikuwa kwenye daladala, nilikuwa naenda Ilala. Nilipokuwa kwenye daladala naenda Ilala, kuna nikataka kumpa hela. Akakataa, akasema, wewe ni star bwana. Nikamwangalia tu nikacheka basi mpaka nashuka. Na nakumbuka kuna siku nilikuwa natoka Ubungo, nilienda kufanya photoshoot. Natoka Ubungo, nimefika pale Mbagala, kuna konda anakuja nyuma yangu, nilikuwa nimevaa koti, yani nilikuwa nimeweka dikope. Na kuna konda anakuja nyuma yangu, ananifuata ananiambia, "We Kajala, we Kajala." Yaani ananiita kabisa, ananishika shati. Na we Kajala, we Kajala, ananifuata.
Uko serious kabisa.
Naingia zangu kwenye gari anakuja, "Nipata buku Kajala bwana, nipata buku." Nikasema jamani, mimi sio Kajala. Akasema hapana bwana, au ndugu yako? Nikasema hapana, lakini ni wewe, mimi siamini, nipe buku. Akasema hapana, mimi sio. Mimi nisema mimi ndugu yake, tupo kwenye ukoo. Basi baadaye akashuka akasema da, duniani wawili wawili. Basi hivyo.
Uliniambia pia umesoma mambo ya habari haya.
Yes.
Wapi usoma?
DSJ Ilala. Yes. Diploma.
Ni hujapata bahati pengine ya kupiga kazi sehemu.
Yes, lakini bado sijapata. Lakini baada ya hapo nilipomaliza chuo nilikakaa nyumbani kidogo. Si unajua ukiwa unahangaika ajira mtu kutegemea ajira. Unakuwa sema ngoja nikajaribu, kumbe muda ndo unavyoenda. Mwaka 2022 20 nikapata wazo kwa sababu kuna sehemu nilienda kuomba kazi. Niliamua kutafuta kazi nyingine, nikapata supermarket. Nilipoomba pale, yule kaka alikuwa ananizungusha sana. Ukienda na hivyo anakuambia sio nini hivyo. Na mimi sikuwa nahitaji kazi. Sasa siku kwenda ikabidi niseme sasa nahitaji kujua hatima yangu ni nini. Kazi napata ama sipati.
Hapo hatima yako ni nini? Tusogee huku Kajala. Banizo tusogee huku. Jua ni kali. Kajala anaungua jamani. Hebu tusogee hapa, hebu tukalie kwa hivi. Tukalie kwa hivi. Kajala anaungua juani. Haya, hatima yako ni nini?
Yes. Ninataka nijue hatima yangu ni nini kwa sababu kila akinipigia simu kwambia basi njoo siku fulani tuzungumze, nikienda pale nakaa mpaka saa 12. Namwambia vipi, njoo basi. Anasema nakuja na wateja hivi. Mwisho wa siku kaniita, ilikuwa saa 11 nimeenda. Sasa na mimi sinahitaji kazi, nikasema kuja niende, isije kuwa nikacha kwenda akaniambia ni mimi mwenyewe nimepuuzia. Nikaa nimeenda pale, nakaa nasubiri, nasubiri, nasubiri. Mwisho wa siku kanikalisha mpaka saa 2. Anachokuja kuniambia ni utumbo mtupu. Niliamua kuchukua simu yangu nimeweka mezani, nikaamua kuondoka. Nikasema basi hamna kingine zaidi ya kutoka kimapenzi. Changamoto. Lakini nikasema bora tu angeniambia kanipotezea muda, kanipotezea nauli. Angeniambia mimi nisingehangaika hivi. Lakini nipo kwenye dadala, machozi yalinitoka sana. Nikapata wazo, nikasema hivi, nyumbani si kuna friji, umeme si upo, kwani nisianzishe kitu? Nikapata wazo la kuanzisha ice cream. Nikasema nitafute mtu anipelekee. Nikasema nitafuta mtu anipelekee, nimlipe, mara alipe ushuru, na kuwa nafanya kazi bure, alafu mimi biashara ndo naanza. Nikasema hapana, mimi sinajiamini, mimi simeamua kufanya kitu. Nikaamua kutoa pale ice cream, nikanapeleka shuleni, shule ya msingi. Nimefika pale, wale mama ambao nimekuta pale hawakuamini. Kasema hivi, wewe unakuja kufanya biashara kweli ama unatutania? Nikasema mimi nakuja kufanya biashara, kuna changamoto tu zimetokea, nikaamua kuanzisha biashara yangu. Akasema kama ni mwenzetu, karibu. Sasa yule mama aliniuliza kesho yake, anza kuniita Kajala, Kajala. Yaani sasa ikaenea pale wa mama, Kajala anauza ice cream, Kajala anauza ice cream. Kwa hiyo nimeendelea vile, faida nikawa napata. Ndani ya mwezi mmoja nilifikisha 150,000. Nikajiuliza sasa hii 150,000 ningekuwa nimekaa ningepata wapi? Ndio hivyo, baadaye usiku nimelala, asubuhi yake kuna wazo nikawa nimelipata. Nikasema hivi, nikianzisha semina kwa wanafunzi, yani semina kuelewesha watoto kuhusu masuala sijui ya madawa ya kulevya, kuhusu mambo ya maradhi hivyo, kwa sababu sio wazazi wote ambao wanawaelekeza watoto wao. Nikaamka na hilo wazo, nikasema sasa ni hili wazo nimpatie nani? Na hicho kitu lazima uwe na pa kuanzia, mtu aliye nyuma yako asimamie na yeye pia akulipe. Nikajiuliza mimi nitapata faida gani? Kuna mtu nikamshirikisha, siwezi kumtaja jina, ni mtu maarufu tu. Nikamshirikisha. Nilipomshirikisha hakujibu chochote, akakaa tu kimya. Nikasema basi nitajua tena jinsi kitu gani cha kufanya, lakini nina mawazo mengi sana ya kufanya sana. Sema tu hivyo. Yes, nafaa.
Kwa hiyo kwa sasa shughuli yako unauza ice cream shuleni.
Ice cream tu. Yes. Na hapa ambapo umenikuta hapa ilitokea tu mkaka kaniona akapenda casting yangu. Hivyo akaniambia nije, ndo nimekuja nataka tena nione nafasi yangu nijaribu. Yes.
Hapa nimemkuta ameitwa, ni sehemu hii kuna waigizaji mbalimbali ambao wanafanya masuala ya filamu. Kwa hiyo walimuona barabarani, wakamuona muonekano wake, wakasema huyu anafaa kwenye hiyo tamthilia, sio ni filamu. Kwa hiyo umekuja hapa kusubiria kuona nini hatima yake.
Yes, nimekuja kusubiria nijue nini hatima yake, wanasema kipi, kipi tunafanya. Yes, kiende.
Filamu ni malengo yako au kwa sababu pengine una muonekano kama wa Kajala ukasema huku kwenye filamu niingie, labda nitauza kwa sababu ya muonekano kama wa Kajala?
Hapana. Toka niko shule ya msingi nilikuwa napenda sana kuigiza. Nimeingia sekondari pia nilikuwa nashiriki kwenye kuigiza hizo graduation hivyo. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuigiza toka muda. Yes, na ni kitu ambacho ninacho. Napenda sana vitu vya sana sana. Hata kusomea mambo ya media haya.
Nilitaka toka nikiwa shule ya msingi.
Yaani vitu vyako yani.
Yes, nilikuwa nasoma magazeti sana, napenda sana kusoma habari hivyo. Kwa hiyo hivyo ni kitu ambacho kilikuwepo.
Nimependa hiyo umeamua kuuza ice cream. Kwa muonekano wako pengine mtu akasema mimi kauza ice cream shule ya msingi. Lakini kwako wewe fresh kabisa ndio kazi yako na kuingizia pesa, si ndio bwana?
Yes, na wish nipate nafasi. Yes, nafasi nyingine ambayo unajua mimi napenda kuongeongea. Yaani kuwashawishi watu, kuwaambia watu vitu fulani. Yes, napenda sana hicho kitu. Na hicho kitu ninacho. Na ninaweza kufanya hivyo vitu.
Pia na vijana wenzako.
Vijana wenzangu kuambia hivi, kuwashawishi kitu fulani, bidhaa fulani, yaani hivyo sana tu.
Sawa, tuje kwa Kajala hapo. Nasema kwamba watu wakimsema Kajala wewe wachukia kweli kweli. Kwa nini inatokea unapata hasira unapoona jamii inamshambulia Mama Paula?
Yaani sipendi kwa sababu hawapo watu wanaomsema hawapo kwenye maisha yake. Alafu kingine kila mtu anaishi maisha anayotaka yeye. Alafu kingine kila mtu analea watoto wake jinsi anavyoona yeye. Kwa hiyo jinsi wanavyomsema, wajitazame wao watoto wao wasingekuwa master. Je, kuna watoto wao ambao hawapo hivyo? Umeona? Na huwezi jua watu wanamsema yule Paula.
Mtoto wako.
Yeah. Wanamsema Paula, hawajui kilichopo ndani ya Paula, hawajui maisha kila siku ya Paula, hawajui Paula anakula nini, anavaa nini, hawajui. Akili gani Paula nayo hawajui. Kwao wanakaa kusema, wanamsema mzazi. Ashumu wao sasa wanasema vile. Watajisikiaje?
Kuna namna pengine unamchukia Harmonize? Yaani umetokea tu anazingua, simpendi, namchukia.
Kwanza niliposikia zile taarifa kwanza nilisikitika. Kwanza sikuamini. Kwanza sasa ilivyotokea vile mtaani sasa. Umeachwa. Umeachwa. Nikasema sio mimi. Mimi sijaachwa.
Ulipata majanga mtaani, watu wanakusema
Umeachwa. Umeshaachwa. Sasa sikuamini, kabidi niingie mtandaoni kuangalia Harmonize picha zake kafuta. Kajala kuna picha baadhi kafuta, zingine zimebaki. Lakini pia katika maisha huwezi kumng'ang'ania mtu. Umeona? Katika maisha yako mtu anayekuja huwezi jua atakaa milele kwako au hatakaa milele kwako. Kwa hiyo tu ni changamoto za mahusiano. Na wewe hapo usizani eti kama hujai kuachwa ama kuacha. Hiyo inatokea. Kwa mpaka kumpata mtu sahihi wa kukaa naye inachukua muda sana. Kwa mimi sishangai, kawaida.
wewe upo na Kajala popote alipo.
Hey, mimi sishangai, ni kawaida tu.
Sawa. Kwa namna moja pengine unatamani siku moja umuone Kajala, mzungumze, mpige story, mkae pamoja,
Sana. Yaani umesema hivyo mpaka nishagi kuotaga zaidi ya mara tatu.
mmekutana.
Tumekutana, anaendesha kibaiskeli na mimi naendesha kibaiskeli. Kaniita kaniambia njoo pachangu. Kina hapa tumepiga story mara kibao tu namuota. Yaani sana. Nikasema baba kwa sababu hivyo.
Pengine unamuwaza sana.
Zaidi ya mara ngapi nimeota? Zaidi ya mara tatu. Hivyo. Nikaishia hivyo kuota tu, lakini sijawahi kumuona.
Sawa, ukapata nafasi pengine ya kumuona, unafikiri cha kwanza utamwambia nini Kajala?
Mungu wangu, hivi nitamkumbatia.
Unaweza ukalia kwa furaha.
Yaani kwanza naweza nikamkumbatia. Yaani furaha ambayo nitakuwa nayo sio siri, naweza nikamkumbatia. Na yeye ajue Kajala nikikuona popote mimi naweza nitakukumbatia, yaani furaha ambayo nitakuwa nayo sijui, nakupenda. Basi
Okay. Sawa, kama mnavyomuona hapa Kajala, muona muonekano, hata nywele hizi nakwambia yeye sio kwamba eti alipanga kuwa na nyoa, ilitokea tu bahati mbaya, si ndio?
ilitokea tu nimenyoa hivyo. Watu wakaniita hivyo ikapita.
Sawa, kwa hiyo kupitia Kajala kuna wakati kwenye daladala pia hajalipa akapanda bure. Kwa hiyo huu mfanano wake sometimes unamsaidia bwana kwenye baadhi ya maeneo, kwenye baadhi ya vitu huko mtaani wapi, lakini pia ukienda mtaani kwao jina kubwa ni Kajala. Hapa ameitwa kwenye masuala ya kuigiza haya, walimuona huko barabarani wakasema bwana muonekano pia ni wa Kajala kama mnavyomuona, yani juu mpaka chini Mama Paula. Lakini pia hapa kwenye cover la simu nyuma ameandika Kajala. Kwa wewe ni Kajala mwanzo mwisho kila kona.
Yaani kama tu nilikuwa nimekaa chini nimetulia, nikachukua maka pale nikaandika Kajala. Alafu mimi kwanza nilikuwa nishasahau. Alafu unaona ni muda imeanza kufutika. Ni muda imeanza kufutika.
Kwa wewe ni Kajala, Kajala. Sasa Instagram wanakupataje huko? Mtu labda anataka kuja kukuona Instagram, angalie picha zako, Vitu kama hivyo, au labda anataka akusalimie nini?
Insta natumia Pacha Kajala. Wa Kajala.
Ambayo ikoje hiyo? Ni ina underscore, ina nini?
Iko double imeunganishwa. Haina Pacha wa Kajala ya.
Herufi ndogo. Ukiandika Pacha wa Kajala unakwenda kuona pale balaa na muonekano wa bibie huyo, au sio?
Ndio.
Sawa bwana, unasema duniani wawili wawili, na yeye mwenyewe anafurahia kuwa amefanana na Kajala na mambo yake yanaenda vizuri kabisa. Unaona iko kichwa, yani mimi huku nyuma ndo balaa, yani angalau upande wa kichogo Kajala mtupu yani. Kwa hiyo mimi nafikiri nakutakia mafanikio, lakini pia unapambana sana. Unasema uamue kuuza zako ice cream shuleni pale na maisha yanaenda, si ndio?
Naenda, nashukuru Mungu.
Twende. Kajala bwana aliniambia kwamba yeye anapenda kuongea, kuzungumza na vijana, kuwashauri nini. So tunamaliza muda huu, labda una lipi la kuzungumza na vijana wenzako, kwa sababu ndio kitu ambacho pengine unakipenda sana.
Yes. Kitu ambacho naomba niangalie ili wanisikie vizuri. Kitu ambacho mimi nataka kuambia vijana wenzangu age kama yangu na wale ambao wanachipukia. Unapoamua kufanya kitu ama unapofikiria ndoto yako ya kufanya kitu, usijidharau au kasema mimi hiki kitu kwangu ni kidogo sana, hakipo katika hadhi yangu, mimi nahitaji kuwa katika hadhi fulani. Hicho hapo kitakufanya usifikie malengo. Nachokushauri wanaotoka chuo, wanaoingia mitaani, wanaoingia chuo pia, wakae wakijua ajira mtaani hakuna. Huo ni ukweli. Usipokuwa na mawazo, usipokuwa na watu wa kukupa changamoto, unaweza ukajikuta umekaa nyumbani, unategemea kuolewa, unategemea mwanaume aje akupe pesa, si ndo kadange, kitu ambacho utajishusha thamani yako. Ili thamani yako ipande, jaribu kutafuta kitu cha kufanya. Kama mimi nimepitia changamoto, sijapata ajira, lakini nimeamua kuuza ice cream mwenyewe, kitu ambacho nilikaa nikafikiria. Kwa hiyo vijana kama vijana, ninawaasa, jitumeni, kuweni na mawazo ya kufanya kitu, ili hata baadaye ikitokea nafasi fulani nasema huku nyuma nilipitia hivi, nilitoka huku mpaka hapa nafika ni kwa juhudi zangu. Basi tufanye kazi, tuwe na mawazo ya kufikiria kipi cha kufanya kuliko kukaa nyumbani. Basi na usikidharau kitu, kuona mimi kiswali sio hadhi yangu. Mimi ningekuwa na kidharau nisingefanya, ningesema ice cream sio hadhi yangu, nisingefanya. Lakini niliamua, nikapenda, nikaenda shuleni, watu wakanikubali, napata pesa.
Nafikiri ujumbe mzuri kabisa umefika, yaani kwamba kile ambacho amekizungumza ni kweli kabisa. So kwako kijana, ichukue hiyo, lakini pia kubwa tunasema asante kwa kuwa na sisi kutusikiliza hapa. Kwa hiyo nimewaletea bwana Kajala huyu hapa, mumsupport kwenye biashara yake huko ya kuuza ice cream, lakini pia anakuja kwenye mambo ya filamu nini. Kajala pia kwa upande wako, bibie huyu anatamani sana siku moja kukuona, pengine mkae mzungumze na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri kuna mengi sana yanakuja.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.